Nimerudi jela, imekuwa gumzo kila kona ya mtaa, hawajui jela nimepata funzo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msaka, we vipi?
Aliyeyaona ya Abdala astaajabu ya Dula.
Achoki kakaangu, uko hai?
Nipo hai dada. Naitwa Achoki mwana wa Bugatti, mjukuu wa Mkabilondo.
Kwa mpango wa Mungu, ukatili uliomtendea ulifanikiwa kumpa ujauzito.
Unasema?
Kwa sababu hiyo sasa mimi napenda kumtambulisha rasmi Sharifu kuwa ndio mrithi wa mkoba wangu.
Ujaribu na uthubutu.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Nimefurahi kusikia. Maana fataki niloliweka humo, akisubutu kufungua tu Sharifu amefungwa mfungo wa pipi.
Oya janja. Kwa hiyo nachukulia unaniweza, si ndio? Kwa nini umechelewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia taarifa za msiba hujazisikia?
Sharifu amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wauni mbona tunatula? Tuondoke tukamsaidie mwenzetu. Che?
Binti Achoki. Kakako analetea habari za kuniigizia, si ndio? Kukataa kwangu asimpe mkoba wake wa uchawi Sharifu, anakuja kuniletea mazonge mazonge, ananifanyia mimi game, si ndio?
Hapo hapo twende tukalie msibani bibi kama tumekodiwa vile.
Ya kwamba humu ndani hakuna msiba.
Subhanallah.
Eti wanangu tumelewa natapika hadharani, kila wimbo nakatika, natoa siri za ndani.
Mimi nashindwa kuelewa.
Oe, oe washikaji. Oe.
Ni wazo zuri. Ni bora tumweke msukule.
Hapana. Bora tumle nyama, maana nina siku nyingi sijakula nyama na nina hamu ya nyama.
Shikamoo.
Tangazo, tangazo, tangazo.
We mwana we, mbona una kiranga?
Oya mchevu.
Serikali ya kijiji cha Mdui ikishirikiana na familia mzee Rogo wa hapa Mdui.
Nasema hivi, haijalishi. Sitaji kwanza ngonjera. Unataka kuniambia taarabu? Nimekwambia hivi, unauona mlango huo? Usirudi hapa bila kuwa na Ashura mgongoni.
Inasikitika na kuwatangazia kuwa wamepotelewa na binti yao aitwaye Ashura binti Rogo.
Da, amani sana. Ni hivi mwanangu, kuna kitorondo mmoja ameingia kwenye 18. Nafanya mpango wa kwenda kumsagamua sasa hizi.
Tuachane na hayo. Mimi mwenzio sielewi kabisa. Rita. Hebu fanya mpango akajiandae basi tuelekee geto kwa mchevu.
Hilo ni geto langu tu ndio linalowasumbua madu. Hilo ni geto langu tu.
Geto, geto, geto. Laiti ningejua thamani ya geto langu, nisingeruhusu kuzigusa shuka zangu. Stress zanisumbua, nalibeba lisola kwangu. Nani atakayenielewa? Maana shahidi Mungu wangu. Siwezi kwenda kokote Msala shaniachia kubwa zaidi ya yote, jirani shamua. Geto, geto, dunia imenifunza geto, juu ya geto langu geto, kwa yalonikuta geto, oh, geto, oh, sina pa kujikuna, tamweleza nani yalonikuta na yafiche ndani. Siri yangu, siri yangu mimi na geto langu, geto. Kwa wanaopotea wanakwenda wapi? Ili swali letu utunusuru Baba. Sura ya hofu imetanda, watu wanapishana kauli, kila kukicha vimbwanga vyatukabiri.
Mama, wamekufa.